Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya taarifa ambayo tunatakiwa kuifahamu ambayo imejiri mapema hii leo ni pamoja na Rais Daktari John Pombe Magufuli kueleza umma kwamba katika uongozi wake hajawahi kuingilia kazi za muhimili wowote kama baadhi ya watu wanavyodai. Rais Magufuli anasema hayo wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya sheria mapema hii leo yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Anaeleza kwamba hajaingilia muhimili wa mahakama wala bunge. Katika uongozi wangu mimi nimejitahidi sana kutoingilia muhimili wowote. Sijaingilia muhimili wa bunge, hata mtu akikutukana unazima TV, yani television, anasema rais, na kuongeza sijaingilia muhimili wa mahakama. Ameitaka mahakama pia kutokubali kuingiliwa na mamlaka yote. Najua ninafahamu kuwa wapo wanaoingilia kwa hasira tu, lakini nyie msiruhusu kuingiliwa, anasema na kuongeza kila muhimili ujisimamie wenyewe kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kwenye maadhimisho hayo, Rais Magufuli amesema serikali itaendelea kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na mahakama kwa sasa, itaendelea kushughulikia changamoto hizo. Changamoto zinazoikabili zisiwakatishe tamaa. Hakuna kazi isiyo na changamoto, hata tukimaliza za sasa zitajitokeza nyingine. Rais Magufuli anafunguka. Rais Magufuli ameshauri wananchi wasome sheria ili kuweza kuzijua na kuwa idara na za mahakama na wadau wasaidie wananchi kutafsiri sheria. Na wananchi wasome sheria walau kwa uchache, idara ziwasaidie wananchi kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili, anasema na kuomba wananchi kutokujichukulia sheria mkononi. Rais Magufuli amesema ameonyesha kukerwa na tabia ya baadhi ya wapelelezi wanaopeleleza kesi zilizo na vidhibiti vilivyo wazi. Mtu unakuta ameshikwa na meno ya tembo, dawa za kulevya, alafu eti upelelezi unaendelea, eti lazima tupeleke kwa mwanasheria mkuu, na tunapoendelea kukaa huko wanasema ni majivu. Kiongozi huyo wa nchi amewataka majaji, mawakili kutenda haki kwa kuwa wanaposimamia haki kazi yao inapata baraka kutoka kwa Mungu. Wapelelezi, kapelelezeni haraka. Unapokiona kitu kipo unakwenda kupeleleza nini? Mtu ameiba na kitu anacho bado unakwenda kupeleleza. Unakwenda kupeleleza ili kujua wakati anaiba alikuwa ameinama ama amelala, anahoji Rais Magufuli. Amesema wanasheria wana pande mbili, upande wa mshtaki na mshtakiwa, na kwamba wakati mwingine wanasheria huzungumza namna ya kuruka vipengele ili mshtakiwa aachiwe huru. Mjue kuwa hamzikosei roho zenu tu, bali mnamkosea Mungu. Kesi zingine zina ushindi wa kutosha, lakini zinafutwa, anasema Rais Magufuli. Amemsifia Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu, kwa kueleza ukweli kuhusu changamoto za mahakama, ambapo ameahidi kuzifanyia kazi kadri atakavyoweza kupata wasaa. Ndio maana nitakwambia baada ya kumaliza hotuba yako unikabidhi ili niendelee kupitia, na nitakaweza kutatua haraka nitatue, na mengine yanaweza kusubiri mpaka pale hali itakaporuhusu, anasema Rais. Rais Magufuli amesema ni muhimu kujenga jamii yenye kuheshimu haki, kudumisha amani na kuondoa migogoro kwenye jamii. Tupo hapa leo na tumekaa kwa amani kwa kuwa zipo sheria zinazotulinda. Zisinge kuweko pengine tusingekuwa hivi leo. Rais Magufuli amehitimisha taarifa yake hiyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.